Akiongea wakati wa kuzindua rasmi mpango wa kutoa barakoa, viyeyuzi na chakula kwa zaidi ya wakulima 60,000 wakiwemo watu wasiojiweza katika kaunti za Kakamega, Bungoma na Uasin Gishu, naibu gavana wa Kakamega amewataka Wakenya kutoingiza siasa kwa swala zima la kupigana na virusi hivyo.
It's real. It's going to affect us. Let us not politicize this thing. We thank the donors that have come out, that are helping us. We don't know the end of this virus. When it started by 2 people, 3 people, now we are over 300. It looked like it was a joke.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni hiyo Sanjay Patel amesema hiyo ni kama njia moja ya kuwazuia wananchi dhidi ya maambukizi ya virusi hivyo, hasa kwa wakulima wa zao la miwa.
This is a pandemic that has an adverse effect on the economy and the basic lifestyle of all people. We as Butali Sugar Mills Limited appreciate all the measures taken by our president and the government to safeguard our people and the country from further spread of this infectious disease. With this great concern, we as Butali Sugar Mills have taken a charitable initiative which is fully supported and financed by Butali Sugar Mills Limited.
Naye kamishna wa kaunti ndogo ya Malava Harrison Ndili amewataka wananchi kuzingatia sheria zilizowekwa na Wizara ya Afya.
Mnajua wananchi wetu wengi, kuna wale ambao hawajiwezi, ambao hawana uwezo wa kuafford vitu kama hizi, na vitu kama hizi ambazo hii company imepatiana kwa wananchi wa Kakamega North Sub-County ama Malava Sub-County zitaenda kusaidia pakubwa.
Nikiripotia K24 kutoka eneo la Butali, kaunti ya Kakamega, jina langu ni Caroline Obwamu.